Tunaendelea na kipindi chetu cha Nane Nane na PPR kutoka katika viwanja hivi vya Nzuguni hapa Dodoma, ambako Nane Nane kitaifa. Ofisi ya Waziri Mkuu ni moja ya taasisi ambazo zimeshiriki kwenye maonyesho haya na ni moja ya taasisi zenye mabanda makubwa kabisa na yaliyopendeza kwenye maonyesho haya. Tuwaingize ndani ya banda hili la Ofisi ya Waziri Mkuu. Miongoni mwa mabanda yaliyoko ndani ya banda hili kuu la Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake ni mfuko huu wa pensheni wa PSSSF. Kuna ofisa wa PSSSF atajitambulisha jina na kuitambulisha PSSSF ndani ya maonyesho haya ya Nane Nane hapa Nzuguni imekuja kutuletea nini.
Nashukuru. Naitwa Rehema Mkamba, ni afisa uhusiano wa PSSSF. PSSSF tumeshiriki Nane Nane kwa lengo hasa la kutoa elimu kwa wanachama wetu na wananchi kwa ujumla, elimu ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanachama na wananchi wote watakaotembelea viwanja vya Nane Nane Nzuguni Dodoma kufika katika banda la PSSSF lililopo kwenye banda la ofisi ya Waziri Mkuu. Wananchi na wanachama wanaotembelea banda la PSSSF, kitu cha kwanza watapata elimu ya hifadhi ya jamii, lakini pia watapata fursa ya kuangalia taarifa za michango yao. Vile vile wataweza kufahamu huduma mbalimbali ambazo PSSSF tunazitoa. Mwanachama akifika hapa anapata huduma zote zile ambazo anaweza kuzipata atakapofika kwenye ofisi zetu popote pale nchini. Kadhalika kwenye banda letu hapa tumeshiriki na wadau wetu mbalimbali. Kama unavyofahamu, PSSSF sisi tumewekeza katika viwanda. Kwa hiyo tuko na wadau wa PSSSF ambao ni kiwanda cha chai cha Mponde, lakini pia tuko na wadau wa Nguru Ranch ambao wanauza nyama bora kabisa, iko hapa bandani kwetu. Kadhalika tuko na wadau wetu kutoka kiwanda cha bidhaa za ngozi cha Kilimanjaro Click, wako hapa na bidhaa zao. Lakini zaidi kuhusu PSSSF, wanachama wetu wanaofika hapa tunawaelimisha zaidi kuhusu PSSSF kidigitali. Huduma za PSSSF kidigitali. Kwa sasa huduma zote za mfuko zinatolewa kwa kutumia teknolojia kidigitali. Kwa hiyo wanachama wanaofika hapa wote tunahakikisha wamejiunga kwenye huduma za PSSSF kidigitali. Na leo kwa bahati nzuri tumepata fursa ya kutembelewa na mjumbe wetu wa bodi Mama Mazoea Mwera, ambaye na yeye pia tumeweza kumuunga kwenye huduma ya PSSSF kidigitali. Amejiunga kwenye PSSSF Portal na ameweza kuona ni kwa namna gani PSSSF imeboresha na kuwafanyia wanachama maisha yamekuwa mepesi. Kwa hiyo karibu sana tuzungumze na Mama Mazoea ili mpate kusikia moja kwa moja kutoka kwake. Karibu sana.
Nashukuru sana. Leo nimepata nafasi kutembelea banda hili. Mimi naitwa Mazoea Mwera, ni mjumbe wa bodi katika mfuko wa hifadhi ya jamii PSSSF, na nimefurahi sana katika maadhimisho haya ya Nane Nane ya mwaka 2024. Banda letu la mfuko wa PSSSF wameweza kushiriki, na wakiwa hapa, mimi kama mjumbe wa bodi nimeweza kupata huduma ya kujisajili kwa PSSSF Kiganjani, ambayo ni huduma muhimu sana kwa wastaafu inayowezesha kupata huduma zote zinazohusu mfuko kwenye simu yako. Hilo ni jambo zuri sana, nashukuru. Na mimi kama mstaafu mtarajiwa nimepata huduma hiyo leo.
Tunaendelea na kipindi cha Nane Nane na PPR. Kama nilivyosema katika kile kipindi cha siku ya kwanza katika banda hili la PSSSF kwamba tutarudi tena kabla ya Nane Nane yenyewe. Leo tumerudi tena na naliona banda limepata baraka ya kutembelewa na mkurugenzi mkuu. Labda mheshimiwa mkurugenzi, kwanza hongera, vijana wako wanafanya kazi nzuri hapa ndani, umewakilishwa vizuri. Labda una lipi kubwa la kusema kuhusiana na ushiriki wenu kwenye maonyesho haya?
Ushiriki wetu sisi siku zote tunasema tunalofanya leo na kesho tunalifanya. Siku zote tunasema leo kesho pamoja. Na sisi kama PSSSF pamoja na wanachama wetu kuwahudumia, unafahamu sasa tupo katika mkakati maalum wa kufanya shughuli zetu kidijitali. Sasa shughuli zote wanachama wanafanya kidijitali, wanajihakiki kidijitali, wanatizama taarifa zao kidijitali. Kwa hivyo hiyo ni shughuli kubwa ambayo tunaihamasisha, na baadhi ya wanachama wanaokuja wanapata nafasi ya kujihakiki na kutizama taarifa zao na kuwa na uhakika. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu wanachama ni sehemu ya jamii, sisi kama mfuko pia Tunanadisha shughuli tunazofanya, ambazo shughuli hizo sisi tunaamini kwamba zinatuunganisha na jamii, na shughuli zetu kama PSSSF tumeamua sasa kujitanua zaidi kuungana na jamii, kwa maana kwamba jamii za wafugaji, jamii za wakulima, na kama tunavyojua dhima ya Nane Nane ni ku showcase, kuonyesha shughuli za kilimo na ufugaji, na kupitia katika shughuli zetu mbalimbali za uwekezaji, kwa sababu pamoja na shughuli za kushughulika na wanachama, pia sisi kama PSSSF tuna vitega uchumi na uwekezaji katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, tuna uwekezaji katika viwanda. Tunacho kiwanda cha ngozi na viatu cha Kilimanjaro ambacho kama kinavyozungumza kinashughulika na bidhaa za wakulima, za mifugo na ngozi kwa namna ile. Lakini pia kuna uwekezaji katika machinjio na ranch ambako wanyama na mifugo imewekeza kule kwa ajili ya kuchinja na kupeleka nyama nje ya nchi. Na pamoja na mengine pia kiwanda cha Mponde cha chai pamoja na kiwanda cha kuchakata na kusindika tangawizi kilichopo Same mkoani Kilimanjaro. Sasa hizo ni baadhi ya shughuli za kiuwekezaji ambazo tunafanya na wadau wengine wa sekta binafsi na wengine katika sekta ya umma. Kwa mfano kiwanda cha Mponde cha chai, sisi tuko pamoja na mfuko wa fidia unaitwa WCF, tunafanya pamoja kule. Kwa hivyo kupitia katika maonyesho ya Nane Nane tunafanya shughuli hizo za kuhudumia wanachama, lakini pia za kunadisha shughuli tunazofanya za kiuwekezaji, lakini pia na kutoa elimu katika masuala mbalimbali ya hifadhi ya jamii ambazo tunafanya kwa wananchi mbalimbali, ili kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo hayafahamiki vizuri kwa wanachama, lakini pia na kutatua kero za baadhi ya wanachama ambao hawapati fursa ya kukutana na sisi.
Tuko kwenye hii sehemu ya PSS kidigitali, na wako kidigitali zaidi, unaweza ukaona mambo ya kidigitali. Kuna ofisa wa PSSSF atajitambulisha jina na kutueleza zaidi kuhusu hii PSSSF kidigitali.
Naitwa Innocent Vincent Sinzua, afisa matekelezo mwandamizi mfuko wa PSSSF kanda ya kati Dodoma. Tuko hapa katika kuhamasisha wanachama wetu waweze kujiunga na huu mfumo wetu wa kidijitali, kwa sababu mfumo huu utamsaidia mwanachama kupata huduma mbalimbali za mfuko bila kuja ofisini kwetu kwa kutumia simu yake ya mkononi. Sasa unaingiaje katika mfumo huu? Vitu muhimu vya kuwa navyo mwanachama wetu ni viwili. Cha kwanza ni namba ya simu na ya pili ni namba ya NIDA. Sasa unapokuwa na hivyo vitu viwili, unaingia kwenye simu yako ya kiganjani ambayo ni simu janja. Unaingia kwenye website yetu, unaingia www.pssf.go.tz. Itakapoingia hapo itakuingiza kwenye self service. Baada ya hapo utaingia kwenye member portal. Ukishafanikiwa kuingia kwenye member portal, utakwenda kwenye sign up. Utakapobonyeza hii sign up, utapewa dashboard ambayo itatakiwa uingize taarifa zako mbalimbali. Baada ya hapo utakuwa umeweza kuingia katika mfumo wa PSSSF. Ukiwa umeingia pale, utakuwa na vitu vitatu vitakavyokuonyesha. Kwanza, utaweza kuona michango yako uliochangiwa wewe na mwajiri wako. Ya pili, utakuwa una uwezo wa kufanya amendment au marekebisho mbalimbali. Kama kwa mfano, wakati unaanza kujiunga na mfuko ulikuwa una familia. Sasa familia yako imeongezeka. Kwa hiyo unaweza ukaweka wale dependents wako wote kama inavyofahamika katika utumishi wa umma. Na cha tatu ambacho ni muhimu kuliko vyote ni kwamba unaweza ukasajili madai yako mbalimbali. Kwa mfano, kina dada ambao labda wanajifungua wanataka kuomba madai ya maternity. Sasa hivi haina haja ya kuja tena katika ofisi yetu, unaingia kwenye simu yako unaomba maternity pale. Baada ya pale mafao yanalipwa bila wewe kuja katika ofisi yetu ya PSSSF. Kwa hiyo tunawahamasisha wanachama wetu, tunawahamasisha wananchi wote ambao wanatembea katika banda la Nane Nane kuja hapa PSSSF ili tuweze kuwasajili kidigitali na kupunguza wao gharama ya kuja kwenye maofisi zetu, kwa sababu ukiwa na kidigitali huduma zote unazipata ndani ya kiganja chako.
Tuko bado ndani ya banda hili la mfuko wa PSSSF na niko mbele yangu hapa kuna dada ana smile vizuri kabisa na kala yake ya chocolate. Dada, unaitwa nani jina?
Naitwa Violet Michael, ni Senior Investment Officer katika mfuko wa pension wa PSSSF. Pembeni yangu nimeambatana na maafisa wenzangu, Principal Investment Officer Mr. Salvatore Gumisa na Mr. Hamidu Mkama, naye ni Senior Investment Officer katika mfuko wa PSSSF.
Hebu tuambie sasa, ndani ya banda hili kwenye hii Nane Nane, nyinyi PSSSF Investment mmekuja kufanya nini?
PSSSF Investment tumekuja kuwajulisha wanachama wa mfuko na wasio wanachama wa mfuko kuhusu fursa mbalimbali ambazo mfuko unawekeza, hususan katika uwekezaji wa milk ardhi, yani real estate. Tunauza nyumba za bei nafuu ambazo ziko Chanika Buyuni, na tunauza viwanja katika mikoa mbalimbali Tanzania. Kwa mfano tuna viwanja mkoa wa Shinyanga ambapo square mita moja tunauza kwa shilingi 2000.
Ngoja usiendelee na hiyo habari.
Okay.
Mpenzi mtazamaji, umewahi kusikia mahali popote kiwanja square mita shilingi 2000?
Cut.
Hiyo si karibu na bure.
Karibu na bure.
Yani ina maana kweli mna viwanja una 2000 square mita, square mita moja shilingi 2000.
Shilingi 2000.
1000 moja ni 1000, 2000 una square mita yako.
Ndio. Ndio.
Wapenzi watazamaji, kitu chenye thamani kubwa hapa duniani ukiondoa afya na uhai ni ardhi. Hawa PSSSF wana viwanja nchi nzima, square mita moja kiwanja ni shilingi 2000, yani 1000, 2000, yani bei ndogo kuliko hata bei ya bia moja.
Hata Lindi pia na Lindi.
Una square mita moja. Wakazi wa Dodoma na vitongoji vyake, tena sio Dodoma peke yake, hata mikoa ya karibu pale Morogoro, hata mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma sio mbali, hapo mkoa wa Manyara, watu wa Kondoa. Ukija Nane Nane hakikisha kwamba unapita banda la PSSSF, unakwenda kununua kiwanja chako kwa mita moja mraba shilingi 1000, hela ndogo kuliko hata hela ya bia, yaani kama soda mbili, na unakuja unawaona hapa. Jamani, asante. Yaani mimi mpaka sasa hivi, mpenzi mtazamaji, mpaka sasa hivi naona kama bado siamini amini, lakini ukweli ndio huo.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Hamidu Mkama, mimi ni afisa miliki mwandamizi wa mfuko wa PSSSF. Napenda kuongezea pale alipoishia mwenzangu, kwa miradi ambayo iko Lindi na Mtwara, viwanja hivi viko jirani na eneo la beach, fukwe, na bei yake ndio hiyo hiyo kama aliyotangulia kusema ni shilingi 2000 kwa mita moja ya mraba, na kubwa zaidi viwanja hivi vipo kwenye maeneo yaliyopangwa na kupimwa. Hivyo mwananchi au mteja wetu anapomaliza kulipia kiwanja anakabidhiwa na hati yake.
Ndani ya banda hili la PSSSF kuna bango limeandikwa Nguru Hills Ranch Feedlot Abattoir. Kuna ofisa atanitambulisha hii ni nini na humu ndani wametuletea nini.
Kwa majina naitwa Innocent Freeman Shirima, ni mratibu wa mauzo katika kampuni ya Nguru Hills Ranch ambayo ipo Morogoro, wilaya ya Mvomero. Kampuni ya Nguru Hills Ranch ni uwekezaji ambao umefanyika na ofisi ya PSSSF, na sisi tunahusika na unenepeshaji wa mifugo, yaani ng'ombe, ambao tunakuja kuwachinja kwa ajili ya soko la ndani na soko la nje ya nchi. Sisi tunapatikana Morogoro ambayo ni makao makuu, lakini pia tunapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, tuna duka maeneo ya Millennium Towers na mikoa mingine kama Dodoma, Arusha na Mwanza. Hizi nyama zinauzwa na ni bei rafiki kabisa.
Kwa wakazi wa Dodoma na vitongoji vyake, kila familia sasa mje mle nyama hizi nzuri laini, zimechinjwa, zimenenepeshwa, zimependezeshwa na ni tamu balaa. Ndani ya banda hili la PSSSF, ndani ya mabanda ya Waziri Mkuu, ndani ya Nane Nane hapa Nzuguni. Sehemu nyingine kwenye banda hili la mfuko wa PSSSF, nimefika sehemu nakuta bidhaa za ngozi kama unavyoziona, mikanda, viatu vya ngozi mpaka mabegi, na kuna ofisa hapa, jitambulishe, utuambie nini hivi tunaviona na vinafanya nini kwenye banda la PSSSF.
Kwa majina naitwa ndugu Alois Gerard, ni mkuu wa mauzo wa kiwanda chetu cha Kilimanjaro International Leather Industries Company Limited, kiwanda ambacho kimezaliwa kwa ubia wa mfuko wa hifadhi ya jamii PSSSF pamoja na Tanzania Corporation Soul kwa maana ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo kiwanda hiki kinazalisha bidhaa za ngozi kuanzia bidhaa za watoto, wanaume, lakini pia wamama, vifaa vya sare za kijeshi kwa maana ya staff shoes na military boot pamoja na viatu vya akina mama. So nawakaribisha Watanzania waweze kujivunia bidhaa halisi za Kitanzania za ngozi, ng'ombe ni za kwetu, pamoja na kiwanda ni cha kwetu.
Na baada ya kumalizia kwenye hili banda la chai, yani kwenye hii sehemu ya chai ya Mponde, Rehema, mfuko wa PSSSF, kwa sababu Nane Nane ziko katika kanda nyingi nyingi, nyinyi banda la PSSSF liko kwenye kanda gani na kanda gani nyingine?
PSSSF tunashiriki kitaifa hapa Dodoma katika viwanja vya Nzuguni, lakini pia tunashiriki katika nyanda za juu kusini kwenye mkoa wa Mbeya viwanja vya John Mwakangale, na Tanzania visiwani tunashiriki Zanzibar katika viwanja vya Dole Kizimbani.
Mpenzi mtazamaji, hebu naomba tukupeleke kidogo hapo John Mwakangale pale mjini Mbeya kwenye banda la PSSSF mkaone kuna nini.
Kwa majina naitwa Edward Malawa Kiando, ni mwakilishi wa PSSSF ofisi za kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambazo zimewakilisha mfuko katika viwanja hivi vya John Mwakangale. PSSSF kanda ya Nyanda za Juu Kusini inawakilisha ofisi za mikoa ya Mbeya, Njombe, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Tukiwa hapa PSSSF tunatoa huduma zote ambazo zinapatikana ofisi zote za PSSSF Tanzania bara na visiwani. Hiyo inatufanya moja kwa moja tuwe ni sehemu ya haya maonesho kila mwaka. Asanteni na karibuni sana tuwahudumie.
Naitwa Edward Nzota, ni afisa huduma kwa wateja PSSSF mkoa wa Mbeya. Nipo hapa kwa ajili ya kuwaeleza wanachama wetu na wastaafu kuhusu huduma ya PSSSF Kiganjani. Hii ni huduma maalum hasa kwa wanachama wa aina zote, mwanachama ambaye yupo kazini na yule ambaye ni mstaafu. Kwa yule mstaafu ataweza kuipata hii huduma kwa kuingia kwenye simu yake janja, ataingia kwenye application store na kuweza kudownload hii huduma. Lakini kwa wale ambao ni wastaafu, pengine ni wagonjwa, hawawezi kufika katika ofisi zetu kwa ajili ya kuweza kujihakiki, hii ni huduma nzuri ambayo mstaafu tayari ambaye alishahakikiwa na huduma kwa huduma ya ofisini, au kwa mara ya kwanza alishahakikiwa katika ofisi zetu, kwa mara nyingine ya pili ataweza kujihudumia yeye mwenyewe kwa kupitia PSSSF Kiganjani. Lakini vile vile utaweza kujua kama wewe ni mstaafu kila mwezi pensheni yako kama imeweza kuingia na kupata taarifa zako zote za pensheni ya kila mwezi kupitia simu yako ya mkononi. Karibuni sana PSSSF, tumeiongeza wigo, lakini vile vile tumerahisisha huduma kwa kupitia simu yako ya kiganjani. Karibuni sana.
Naitwa Joyce Mtinangi, ni mhasibu kutokea PSSSF Mbeya. Tuko hapa uwanja wa John Mwakangale katika maonyesho ya Nane Nane ambapo tunawakaribisha wadau wote kuja hapa uwanjani ili tuweze kuwahudumia.
Na baada ya kutoka hapo Mbeya John Mwakangale, sasa tuwapeleke na kule Dole pale Zanzibar kwenye banda la PSSSF mkaone kuna nini.
Naitwa Zainab Tagalile. Ofisi zetu ziko Michenzani Mall. Tuko hapa Dole kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane. Tunawakaribisha wananchi wote, wanachama wote katika banda letu la PSSSF, na tunatoa huduma ya sasa hivi ya kiganjani. Tunaachana na mambo ya makaratasi, tuko kidijitali zaidi. Karibuni sana wanachama wote, wananchi wote katika banda letu. Huduma zote zinapatikana hapa katika banda ambazo zinapatikana katika ofisi yetu ya PSSSF Michenzani Mall. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Mariam Abdalla, ni mteja wa PSSSF. Niko hapa kwa ajili ya kuja kuangalia michango yangu. Nimekuja hapa kuangalia michango yangu, nimeiona, lakini pia nimefurahi kwamba PSSSF wana huduma ya PSSSF Kiganjani, ambayo huduma hiyo kwa kupitia tu simu yako ya mkononi unaweza kuangalia michango yako, unaweza kuangalia taarifa zako za uzazi, unaweza kuangalia taarifa zako za uhakiki wa pension kwa wastaafu.
Na ulipofika hapa tulikurahisishia kukuonyesha kwamba statement inaweza ikaonekana kwa muda wowote, sehemu yoyote. Tunaomba uwe balozi kwa wenzako utakapoenda ofisini ukawaeleze kuhusu kidijitali, wasipate shida wakati kidijitali ni sehemu yoyote. Sehemu yoyote mtu anaweza akaona statement, kama ni mstaafu anaweza akahakiki na kuona mafao yanavyokwenda. Asante sana ndugu Paulo.
Shukrani, asante sana. Mimi naitwa Paulo Lauo, natembelea banda la PSSSF kuja kujionea huduma anayoweza kutoa na kupata ushauri wa kitaalamu kuhusu kuweza kuangalia michango yangu.
Na nimeshukuru, nimefurahi kuona na kuweza kusaidiwa kuweza kuona michango yangu, na nashauri na watu wengine waje watembelee hili banda waweze kupata huduma zinazopatikana.
Na baada ya kuona mambo ya Dole pale Zanzibar, tunarudi kwa Rehema.
Mimi napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha sana wananchi wote na wanachama wa PSSSF watembelee mabanda ya PSSSF ili waweze kujionea huduma tunazozitoa, lakini zaidi waweze kuona bidhaa zinazopatikana kwenye mabanda yote ya PSSSF, bidhaa za wadau wetu wa PSSSF. Karibuni sana PSSSF.
Natumaini mpenzi mtazamaji umeshuhudia mambo makubwa ambayo mfuko wa PSSSF unayafanya, na tunarudi sasa kwa mkurugenzi. Una wito gani sasa kwa wadau wenu na wanachama wenu?
Wadau wetu hasa wanachama, moja, waendelee kujihakiki ili kujua taarifa zao za michango zikiwa salama, na sasa wanaweza kujihakiki kidijitali, kwa hivyo hawana tena sababu ya kuja katika ofisi zetu. Lakini pili ni kwamba waendelee kutumia bidhaa zinazofadhiliwa kupitia katika uwekezaji wa mfuko wetu, na waendelee kuamini kwamba mfuko wa PSSSF kama sehemu ya serikali unatekeleza sera ya serikali ya kuhudumia wananchi katika hifadhi ya jamii na kuhakikisha kwamba wanachama wanapata huduma zinazostahili. Na mwisho, wanachama wetu kuwa na kuendelea kuamini kwamba mfuko wao uko salama, utatimiza majukumu yao na unaweza kulipa mafao na stahili zao kwa wakati na kwa ukamilifu pale ambapo wanakuwa wamekamilisha taratibu zote zinazotakiwa, na kwamba sisi kama mfuko siku zote tuko pamoja na kuhakikisha kwamba tunasimamia maslahi ya wanachama na tunaihudumia jamii ya Tanzania yote kwa ujumla.
Asante sana. Basi jamani, wapenzi watazamaji, kwa hizi siku mbili tatu zilizobakia kufikia Nane Nane, natoa wito kwa wafanyakazi wote wa serikali, nyinyi ni wastaafu watarajiwa wa mfuko wa PSSSF. Sasa njooni hapa bandani, ndani ya banda la ofisi ya Waziri Mkuu, muweze kusajiliwa, kujisajili kidigitali na muweze pia kupata zile taarifa za michango yenu, ili mkijiandaa, unajua kabisa hata kama na staafu baada ya miaka 10, 20 tangu sasa, ukijua siku na staafu naondoka na kikubwa kiasi gani, unapata legitimate expectations. Asante sana.